Cha Yakobo 4 mstari wake wa 7.
Yakobo 4 mstari ni wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpigeni Shetani, naye atawakimbia.
Ndiyo. Amina.
Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu.
Hiyo Yakobo 4 mstari wa 7 ndio nilikuwa nataka Roho wa Mungu atuongeleshe kuhusiana na hilo neno.
Amen.
Yakobo 4 mstari wake wa 7, Mungu anasema mtiini Mungu na mumpinge Ibilisi.
Shetani.
Halo.
Amen.
Mungu anatuambia tumtii Mungu na tumpinge Ibilisi. Njia moja ya kumpinga Ibilisi ni kujitiisha katika mamlaka ya neno la Mungu. Hivyo ndo mwanadamu anampinga Ibilisi.
Amen.
Huwezi mpinga Ibilisi. Ibilisi ameleta mambo mengi sana katika ulimwengu wa sasa ambayo mwanadamu anaweza kuyatumia kumpinga. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba mimi na wewe hatuwezi tukampinga Ibilisi kando na neno la Mungu. Mimi na wewe hatuwezi tukampinga Ibilisi nje ya neno la Mungu. Ibilisi anapingwa ndani ya neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema walimshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Ni Ufunuo 12:11. Hebu niangalilie. Ufunuo. Nao wakamshinda Ibilisi kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Niangalilie kama iko hapa. 12 mstari wa 11. Niangalie kama ni hiyo. Ni hiyo. Asante. Ufunuo 12 mstari wa 11. Ibilisi anapingwa na nini?
Kwa damu ya mwana kondoo.
Naomba unisomee.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina. Hiyo ndio njia ambayo mimi na wewe tunaweza mshinda nayo Ibilisi. Kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo.
Kondoo.
Ibilisi huwezi ukamshinda kwa fagio. Ibilisi mimi na wewe hatuwezi tukamshinda kwa mafuta, hatuwezi tukamshinda kwa maji. Ibilisi huwezi ukamshinda kwa akili zako, huwezi. Ufunuo 12 mstari wa 11 inasema wakamshinda Ibilisi kwa damu ya kondoo na kwa neno la ushuhuda. Hiyo peke yake ndo inamshinda shetani. Watu wengi wamekuwa na dhana nyingi na shetani ndo analeta tu hiyo njia. Hataki ujisubmit kwa Mungu, hataki ujitiishe kwa neno la Mungu. Shetani hataki ujitiishe. Kama kuna kitu shetani yuko mbio sana, ni wewe na mimi tusijitiishe katika neno la Mungu. Ndio maana shetani atakuletea mafuta, atakwambia hii mpaka ndani ya nyumba itafukuza shetani. Atakuletea maji hii, eka nyunyiza ndani ya nyumba itakimbiza shetani. Ibilisi atakuletea mafuta ya nguruwe, hii eka kwa nyumba itakimbiza majini. Ibilisi atakuletea fagio, hii ukifagilia mapepo yataenda. Ibilisi atakuletea picha za zina sura za wachungaji wale wakubwa kubwa. Atakwambia hii ukiweka hapo itamkimbiza Ibilisi. Huu ni uongo. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6, hatutasoma hiyo na nukuu tu. Wakati wana wa Mungu walienda mbele za Mungu, Ibilisi naye alienda. Halo, wakati Ayubu 1:6, utaanza tu 1 mpaka hiyo 6 ukiteremka. Wakati wana wa Mungu walienda mbele za Mungu, Ibilisi naye alikuwa hapo. We unaweza kumpinga kwa ufagio? Unaweza kumkimbiza kwa maji? Huwezi. Anasimama mbele ya Mungu, anaongeleshana na Mungu. Kisoma kitabu cha Danieli, kuna mahali Danieli ameomba kwa siku 21, maombi yamezuiwa. Mungu akatuma majibu, kampatia malaika Angel Gabriel, peleka majibu. Angel Gabriel akazuiwa na mkuu wa anga. Vita vikatokea vikubwa sana, mpaka Angel Michael akaja akaingililia, akashinda hivyo vita, na Gabriel akashuka alete majibu kwa Danieli. Huyu mtu unaweza kumshinda kwa maji? Biblia inasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Neno la Mungu, submit yourself to the word of God.
Yes.
Hello?
Amen.
Submit yourself to the word of God. Ukijiweka kwa neno la Mungu, hata shetani Don't have any problem kwa sababu una neno la Mungu, uko na Yesu Kristo ndani ya moyo wako. Shetani hakubabaishi. Ikiwa kuna kitu shetani anaenda mbio sana, ni mimi na wewe tusikae katika neno la Mungu.
Amen.
Anaenda mbio sana. Ni mimi na wewe tuishi tu maisha ya kuteleza siku zetu zote, tusiwahi kujitiisha katika neno la Mungu. Njia ya kumpinga ibilisi ni kujitiisha ndani ya neno la Mungu. Ukae uishi sawasawa na neno la Mungu vile nasema. Yakobo 1:22 maandiko yanasema msiwe wasikilizaji tu wa neno, kuweni watendaji wa neno.
Yes.
Be doers of the word of God, si listeners only. Usikie usikie uende nyumbani usahau. Kesho uje usikie usikie uende nyumbani usahau. Hapana. Kuwa mtendaji wa hilo neno. Neno linakuambia acha hii tabia, acha uongo, acha masengenyo, acha magomvi, acha uzinzi, acha kutotii wazazi. Be the doer of the word of God. Yaani wewe kuwa mtendakazi wa neno la Mungu, sio usiwe tu msikizaji. Halo.
Yes.
Njia moja ya kumkimbiza ibilisi ni kujitiisha ndani ya neno la Mungu.
Ni neno la
Na njia nyingine ya kumpinga Mungu, mimi na wewe tumeishi tukimpinga Mungu sana. Hata mimi hivi nanyenyekea sana, Mungu anihurumie. Nimeishi nikimpinga Mungu. Mungu ananiambia usiseme uongo, nasema. Usidanganye, nadanganya. Usiibe, naiba. Usitukane, natukana. Usisengenye, nasengenya. Usichukie mtu, nachukia. Usiue, naua. Hiyo ndio njia ambayo mwanadamu huwa anampinga nayo Mungu. Na ukishampinga Mungu katika hii dunia utaishia wapi? Ya wanadamu wengi, hata mimi nikiwa ndani, shetani amekuwa akitudanganya kwamba tuko sawa sawa na Mungu. Hiyo si mbaya, lakini lazima uangalie moyo wako na mimi niangalie moyo wangu. Ikiwa waishi kwa tabia ambazo hazimpendezi Mungu, hiyo ni sawa na kwamba unampinga Mungu na unajificha kwa shetani. Maanake shetani ndio mwanzilishi wa dhambi. Shetani ndio baba wa dhambi. So unajitiisha kwake. Wakati unaenda kulewa, unajitiisha kwa ibilisi. Wakati unavuta bangi, unajitiisha kwa ibilisi. Wakati unafanya wizi, ni ibilisi unajitiisha kwake, na Mungu unampinga. So baada ya maisha utaenda wapi? Kama umeishi maisha ya kumpinga Mungu, uishi venye Mungu anataka, unaishi venye ibilisi anataka, utaenda wapi? Wacha tuangalie kitabu cha mwisho, mtumishi, before nimalize. Hii ndio njia ambayo mwanadamu anaweza kumtii nayo Mungu. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 26. Hiyo ndio njia pekee yake ambayo mwanadamu anaweza jitiisha nayo kwa Mungu na mpinge ibilisi kwa njia zote pia.
Matendo ya Mtume mstari
Acts, Matendo ya Mitume 20 mstari wa 26.
26 inasema, kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo
ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote,
ya kwamba mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yoyote.
kwa maana sikujiepusha na kuwaharibia habari ya kusudi lote la Mungu.
Matendo ya Mitume.
20 mstari ni wa 26.
Matendo ya Mitume. Acha niangalie, si hilo neno ninalolitafuta. Acha Mungu anisaidie niliangalie.
Kuwahubiria habari ya kusudi lolote la Mungu.
Mstari gani?
20:26.
Hebu.
Kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lolote la Mungu.
Si hilo neno, lakini liko katika Matendo ya Mitume, mahali Mungu anasema naliwashuhudia wote kwamba imewapasa watu kuziacha njia zao na kumgeukia Mungu na kumwamini Yesu Kristo. Sijaliona hapa hilo neno, lakini liko katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Tafadhali nataka tu nimalizie hapo. Sitaacha ujumbe nusu, nifungulie hivi. Sitaacha huu ujumbe ukiwa nusu. Matendo ya Mitume. Nataka tu mahali inasema naliwashuhudia. Naliwashuhudia Wayunani, kwamba imewapasa watu kutubu dhambi zao na kumgeukia Mungu na kumwamini Yesu Kristo. Hakuna mtu amepata hapo. Matendo ya Mitume 20:21. Hiyo yenu inasemaje?
Nikiwashuhudia Wayahudi wa Yunani wamtumie Mungu, wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu.
Yeah. Yeah, hiko ndo kitabu ulikuwa natafuta mama mtumishi. Ulikuwa unasoma gani?
26. Wewe umesema 21 sasa.
Samahani sana. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21. Hiyo tafsiri haijaweka sana. Nasema naliwashuhudia
Wayahudi na Wayunani
Wayahudi na Wayunani. Paulo anasema naliwashuhudia Wayahudi na Wayunani
wamtubie Mungu
kwamba inawapasa kutubu dhambi zao, yaani wageuke kutoka kwa dhambi zao
na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Asante, nilighafilika lakini namshukuru Mungu amenirejesha kwa laini. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21. Roho wa Mungu ndani ya Paulo anasema naliwashuhudia Wayahudi na Wayunani. Wayunani ni mataifa, mimi na wewe, kwamba inatupasa tutubu dhambi zetu kwa kumgeukia nani?
Mungu.
Hiyo ndio njia moja ambayo mwanadamu anaweza kujisubmit kwa Mungu. Hiyo ndio njia moja ambayo mwanadamu pia anaweza kujitiisha kwa Mungu, kugeuka kutoka kwa maovu yako na kumwamini Yesu Kristo. Huwezi ingia mbinguni kama hujatubu dhambi zako. Halo? Mimi na wewe hatuwezi ingia mbinguni kama hatutubu dhambi zetu. Na hatuwezi ingia mbinguni kama hatujamwamini Yesu Kristo. Halo?
Yes.
Yesu ndiye mlango. Huwezi, mimi siwezi. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndio mlango. Hakuna mtu anaweza kuingia mbinguni kama asipopitia kwa Yesu Kristo. So, hiyo ndio njia ambayo mimi na wewe tunaweza kujisubmit nayo kwa Mungu. Nikimalizia nitarudi tu kwa hiyo Yakobo 4 mstari wa 7, maandiko yanasema basi mtiini Mungu na mumpingeni nani?
Shetani.
Njia moja ya mimi na wewe tunaweza kumpinga nayo Ibilisi ni kutubu dhambi zetu. Maanake Ibilisi watubu. Ibilisi anaamini. Wewe unaamini Mungu yuko. Ibilisi pia anaamini Mungu yuko, anamwamini. Lakini Ibilisi hajawahi kutubu dhambi zake wala hajawahi kuamini damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika. Tofauti yangu na wewe na Ibilisi ni kwamba sisi tumepewa nafasi ya kugeuka na kumwamini Yesu Kristo. Lakini kama kuna mtu ambaye anafanya ibada zaidi ya mwanadamu huwa ni Ibilisi. Taenda utafute story ya mwanamume mmoja alikuwa na mapepo kutoka nchi ya Wagerasi. Alikuwa na mapepo ndani yake. Walipomwona Yesu walimsujudia. Kwa nini wanamsujudia? Wanaamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Lakini shida yao sio watendaji wa neno la Mungu. Mapepo sio watendaji wa neno la Mungu. Mungu anataka uchukue hiyo nafasi. Amekupa wewe hiyo nafasi na mimi hiyo nafasi. Tuwe watendaji wa neno la Mungu. Hiyo ndio njia moja ambayo mimi na wewe tunajitiisha kwa Mungu. Wachana na mafuta, wachana na ufagio, achana na maji, achana na picha za wachungaji umeweka kwa wall yako nyumbani ama unatembea nayo. Achana na kila kitu. Shikana na huyu Yesu Kristo, yeye peke yake ndio kinga thabiti ndani ya maisha ya mtu yoyote. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Pigeni mtumishi.